Lengo la ibada yoyote ile anayoifanya mja, anayoifanya Muislamu ni kumfikisha katika uchaji. Enyi watu, mwabudieni wenu ambaye kuumbeni nyinyi wa sasa, na ndiye aliyeumba waliokuweko kabla yenu nyinyi, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na ndio lengo la kila ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza lengo la sala katika surati Taha aya nambari 132. Anasema, amwambia Mtume, wa'muru ahlaka bis-salah, iamrishe Muhammad familia yako kusali, wastabir alaiha, na ivumilie katika masala ya sala. La nas'aluka rizqan, hatukuombe riziki Muhammad, nahnu narzukuka, sisi ndiyo tunayokuruzuku wewe. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema unawahusu wacha Mungu. Lengo la sala tano ni kumfikisha mtu katika uchaji. Zaka, Surati Laili 14 18, asema Allah, fa'andhartukum naran taradha, tunakuhofisheni moto uwakao kwa miale mikali. La yasilaha illa al-ashqa, hatoingia moto huo isipokuwa mwovu. Alladhi kadhaba wa tawalla, ambaye amekadhibisha na kukengeuka. Wasayujannabuha, atauepuka moto huo. Al-atqa, mcha Mungu. Alladhi yu'ti malahu, ambaye anatoa mali yake yatazaka na kujitakasa. Lengo la zaka ni kumfikisha mtu katika uchaji. Saum, Al-Baqara 183, anasema ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mnaamini, mmefaradhishiwa juu lenu kufunga kama vivyo ambavyo walivyofaradhishiwa waliokuweko kabla yenu nyinyi, ili muwe wacha Mungu, ili muufikie ucha Mungu. Lengo la funga ni kumfikisha mtu katika ucha Mungu. Hija, Al-Baqara 197. Alhaju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum. Faman faradha fihinna alhajja, yoyote atakayenuia hija katika miezi hiyo, fala rafatha wala fusuka, asizungumze maneno ya ovyo na vitendo vibaya. Fala rafatha wala fusuka wala jidal, wala asijadiliane kule katika hija. Wama tafalu min khair, khairi yoyote mnayotenda, ya'lamuhu Allah, anaitambua Mwenyezi Mungu. Allah anasema fatazawadu, chukueni masurufu, chukueni masurufu, fa inna khaira zadi attaqwa, hakika masurufu yaliyokuwa bora kabisa ya kwenda nayo hija ni ucha Mungu. Lengo la hija ni kumfikisha mtu katika ucha Mungu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala swala la taqwa akawahusisha watu wote, ya ayuhan nasu, enyi watu, i'budu rabbakum, mwabudieni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ndiye aliyekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na ndio walioumba waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa watawa, ili mpate kuwa wachaji, ili mpate kuwa wacha Mungu. Alladhi, Mungu ambaye jaala lakum, aliyekufanyieni nini wanadamu walimwengu, al-ardha, ardhi hii, firasha, kuwa mfano wa busati, mfano wa tandiko, wasamaa, na akaiumba mbingu, binaa, kuwa mfano wa dari, wa anzala minas samaa, Allah akateremsha kutoka katika mbingu, maa, mvua, fa akhraja bihi, akatoa Mungu kupitia mvua hiyo, minas samarati, miongoni mwa matunda mbalimbali, rizqan lakum, hali ya kuwa ni riziki kwenu nyinyi walimwengu. Kwa uwezo huo wa Mungu, fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika. Sasa andada, msimfanyie washirika. Wa antum Taalamu, na nyinyi mwatambua aliyekuumbeni ni Mwenyezi Mungu, aliyeumba mbingu ni Mungu, ardhi ni Mungu, kakuteremsheni mvua, matunda na kadhalika. Haya aliyoteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mna mashaka nayo, kwa maana Qur'an. Wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina, ikiwa nyinyi mna shaka juu ya kile ambacho tulichomteremshia mja wetu, kwa maana Qur'an. Mushriki al-Arab, dhana waliokuwa nayo kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yawezekana akawa anafundishwa na watunga mashairi wa uobezi, kisha baada ya kumfundisha ndio anakuja kutusomea sisi. Hii ilikuwa ndio dhana ya Makuraishi waliokuwa wengi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta challenge katika Al-Baqara 23 kwa kusema in kuntum wa in kuntum fi raibi, ikiwa nyinyi mmo ndani ya mashaka, ikiwa nyinyi mna mashaka mimma nazzalna, kunako kile ambacho tulichokiteremsha ala abdina, kumteremshia mja wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni rahisi na kuna uwezekano, fa'atu bisurati, leteni sura yoyote ile, iletwa kwa nakarat ghair maqsud. Fa'atu bisuratin min mithlihi, leteni sura yoyote ile inayoweza kufanana na Qur'an. Katika utungo huo, wad'u shuhadaakum, mwaite wasaidizi wenu watakaokusaidieni, min dunillah, kinyume cha msaada wa Mwenyezi Mungu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wama kweli, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala challenge hii pia kaieleza katika sura Araf 13, huku amesema fa'atu bisurati min mithlihi, huku Araf 13 anasema am yaquluna iftarahu, ama tuseme wanasema Makuraishi ameizusha Muhammad Qur'ani. Qul, sema Muhammad, fa'atu bi'ashri suwari, leteni sura 10 mithlihi, zinazoweza kufanana na Qur'ani, tena ziwe muftariyati, zilizozuliwa za kuzusha. Kama mnavyoona anazusha Muhammad, na nyinyi hebu zusheni sura 10 muftariyati, zenye kuzushwa. Wadu muftariyati, na mwaite wasaidizi wenu kinyume cha Mwenyezi Mungu, ikiwa nyinyi mwasema kweli kwamba Muhammad amezusha. Pia katika Arafu hiyo hiyo 35 Allah anasema am yaquluna iftarahu, ama wanasema Muhammad ameizusha Qur'ani. Qul, sema Muhammad, in iftaraituhu, ikiwa nimeizusha Qur'ani, fa alayya ijrami, basi ni juu langu makosa, madhambi ni juu langu makosa. Wa ana bari'u, na mimi niko mbali, najiepusha mimma tajrimun, kutokana na yale ambayo mnayofanyia makosa. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katika kukaza maarifa ya Qur'ani katika Hijr 9 anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndio tutakayohifadhi. Kwa hiyo upinzani wa Qur'ani toka kipindi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na upinzani, mpaka leo Qur'ani hii ina upinzani. Kuna watu wanaoamini ni kitabu cha mashetani tu, sio kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhana hizi mpaka leo zipo, na Allah ameleta challenge zamani toka karne ya 7 mpaka leo walimwengu hawajaweza kujibu challenge hii.
Fa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa nyinyi mnashaka juu ya kile tulichomteremshia mja wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'tu bisura, leteni japo sura moja, min mithlihi, inayoweza kufanana na Qur'an. Wad'u shuhadaakum, mwaite wasaidizi wenu, min dunillah, kinyume cha msaada wa Mungu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mwamba kweli. Fa in lam taf'alu, kama hamtoweza kufanya, kama hamkuweza kufanya, walan tafalu, na kama hamtoweza kutekeleza hilo, fattaqun nara, basi uogopeni moto, allati, moto ambao waquduha nnasu, kuni zake ni watu, walhijara, na mawe. Moto huu uiddat lilkafirin, umeandaliwa kwa makafiri. Moto ni kwa kafiri, sio wewe Muislamu ulioingia huko msikitini, sio Muislamu unayemkubali Mungu na Mtume. Usijipeleke huko, sio eneo lako. Eneo lako wewe ni kwenda katika bustani za pepo alizoziandaa Mwenyezi Mungu kama anavyotueleza katika Surat Imran aya nambari 133. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni pupa kuendea msamaha unaotoka kwa Mola wenu, wa janna, na kwa ajili ya kupata janna, pepo. Ardhuha samawati wal ardhu, upana wake ni sawa mbingu na ardhi. Pepo hiyo uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa watawa. Na tuliona Qur'ani inakuwa hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa mcha Mungu. Na pepo hii Allah anasema hudan uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya watawa wacha Mungu. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, moto umeandaliwa kwa wapingaji makafiri. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atueleza wabashiri alladhina amanu, wapa bishara njema, wape Muhammad bishara njema, alladhina amanu, wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda mambo mema mbalimbali, anna lahum, kwamba wanastahiki kupata wao jannati, kuingizwa ndani ya bustani, tajri, zinazotembea, min tahtiha al-anhar, chini yake mito. Wabashiri alladhina amanu, wape bishara njema wale ambao walioamini, waamilu salihati, na wakatenda mambo mema mbalimbali, anna lahum jannati, hakika wao wanastahiki kuingizwa katika bustani, tajri, zinazotembea, min tahtiha al-anharu, chini yake mito. Kullama ruziqu minha, kila watakapokuwa wanaruzukiwa kutoka katika pepo hizo, min thamara, miongoni mwa aina yoyote ile ya matunda, rizika, hali ya kuwa ni riziki kwao. Qalu, watasema hadha alladhi, haya ndiyo mfano wa yale ambayo ruziqna, tuliruzukiwa, tuliopewa, min qablu, hapo zamani, kabla ya kuja katika ulimwengu huu. Wa utubihi, watapewa matunda hayo, mutashabiha, hali ya kuwa imefanana na matunda ya dunia, fanana na matunda ya dunia. Walahum fiha azwajun mutahhara, na wana wao katika pepo hizo wake waliotakaswa, hawa watakuwa safi, hawana mambo tena ya hedhi, hawana mambo ya kukoga nifasi, ni mutahara. Wa hum fiha, na wao ndani ya pepo hizo, khalidun, ni wenye kukaa milele. Inshallah, hiyo mpaka hapo tutakuwa tumemaliza aya 5, na inshallah kesho tutashukua 5 tena tufike mpaka aya 30 inshallah. Sasa nikaribishe maswali ndani ya somo na nje ya somo ili tupate kustafidi zaidi. Nilifundisha vipengele viwili hapa. Kipengele cha kwanza ni ibada, na kipengele cha pili Allah ni jinsi gani amekutoa challenge kuonyesha Qur'ani ni maneno ya Mungu, na kama kuna dhana kwamba Qur'ani imetungwa, basi watu wajaribu kutunga na wao kama wanaweza kuitunga Qur'an. Kwa hiyo nukta ya kwanza ambayo tumestafidi ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahusisha watu wote, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum, na hili ndilo lengo la kuumbwa mwanadamu kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Dhariyat 56, analieleza lengo hilo la kuumbwa wanadamu. Naam, swali ndani ya somo na nje ya somo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nauliza tu hikma ya Mwenyezi Mungu kutumia ya ayuhan nasu.
Naam.
Kwa nini asitumie watu, labda asiseme Waislamu, atumie watu kwa ujumla? Yaani hikma ya hapa ni.
Naam, swali zuri. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumie ya ayuhan nasu, enyi watu, na asitumie ya ayuhal muslimun, enyi Waislamu? Jawabu, Qur'ani hii ni mwongozo kwa walimwengu wote. Ni kosa hata sisi wenyewe Waislamu tukiingia mtikenge kuona kwamba kitabu Qur'ani hii ni kwa ajili ya Waislamu, kwamba ni kitabu cha Waislamu. Hapana, Qur'ani ni kitabu cha malimwengu yote. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala tuumba, anataka tuishi kupitia mwongozo wake wa Qur'ani. Tuliona katika Al-Baqara 185 Allah anasema shahru Ramadhani alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas. Unaona, mwezi huu ambao mlio umefungwa ndio mwezi ambao umeteremka Qur'ani ikiwa hudan linnas, unaona, ni mwongozo kwa watu. Hajasema hudan lilmuslimin, ni mwongozo kwa watu. Sasa kuna uelewa hasi wa Waislamu wenyewe kuona hichi kitabu chetu tu sisi labda hakimuhusu sio kwa Muislamu. La, kitabu hichi ni mwongozo kwa ulimwengu wote. Umeelewa? Swali la pili. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Ustazi, kuna panachanganya sehemu moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Ikhlas kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, kwamba sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa anakuja panachanganya huku unapokuta kwamba Mwenyezi Mungu anapoweka wingi kwamba labda kama sisi tulipokuwa namwambia Mtume Muhammad, sisi ndio tumekupa riziki, sisi ndio tuna wala wewe tupe riziki sisi. Sasa hiyo sisi inachanganya hiyo.
Naam. Inna nahnu nazzalna dhikra, inna nahnu, hakika sisi Mwenyezi nazzalna dhikra. Sasa kama sisi, je, Mungu wako wangapi? Ndio dhana inakuja hapo. Hili watu wa lugha wanasema Allah subhanahu wa ta'ala yuadhim nafsahu, anaitukuza nafsi yake ya kiungu ma ghairihi, pamoja na vitendaji kazi vyake vingine, malaika na Jibrili na kadhalika. Na hili hata sisi tunatumia usulubu huu. Kiongozi wa nchi Mama Samia anaweza kusema swala hili hatukubali na tutachukua hatua. Marais wako wangapi? Swala hili hatukubali na tutachukua hatua. Kwa anajiadhimisha nafsi yake na vyombo vyake vya habari, Mahakama, magereza watachukua hatua. Pia hata sisi mtu mmoja mmoja hutumia hii lugha, hasa tunapokwenda kwa watu tunaoheshimu. Mimi naweza kwenda kwa mkwe wangu, mama mkwe, baba mkwe, nikafika nikasema, baba, tumekuja kukuamkieni. Huwa mpati kusikia lugha hizi, baba, tumekuja kukuamkieni. Tumekuja kwa ngapi? Si niko peke yangu, mimi ndio nimekuolea. Sasa baba, tumekuja kukuamkieni. Unaona, naadhimisha ile nafsi yako ya mama. Shikamoni mama, yuko peke yake mama mkwe, shikamoni. Yuadhim nafsa. Kwa hiyo hii ni kilma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuadhimisha nafsi yake. Umeelewa? Swali la tatu, sema at least basi tupate hata maswali matatu. Nafikiri yameisha. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa lisanan dhakiran wa shifaan min kulli da.
Amin.
Wa qul rabbi zidni ilman warzuqna fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillah. Shukran.
Basi network bora, bado nataka kulala usingizi.
Nyumbani.
La ilaha illallah.
Maulana Hussein.
Ahlan wa sahlan, marhaban.
Salamu. Leo baba mkwe wangu si kiandae. Allahu Akbar. Hali kakataa mashekhe tusipate maji ya kunywa. Kwanza hata hiyo walisema siku ya kutembelea. Kusemaje sijui 60 sijui 80 ile
Sema basi 60